Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na taarifa kutoka nchini Kenya bwana. Ambiwa kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na video ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini binafsi mimi nilikuwa sielewi nini ambacho kilikuwa kinafanyika, lakini leo baada ya mambo kuharibika ndo nimeelewa kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinafanyika.
Yep. Nini?
By the way, ilikuwa ni shindano ambalo Eric Omondi alikuwa amelianzisha la kutafuta, yani ni shindano fulani hivi, ni kama yani kama reality show ya kutafuta wife material.
Yep. Kama reality show fulani. Na
Wife material kuanzia kitandani, tabia, nini, mapishi, kila kitu.
mapishi nini kila kitu.
Lakini hasa ilikuwa ni kitandani.
Sio masuala ya mapishi. Sababu nilikuwa nakuwa napika sana yani walikuwa.
Na mapishi. Akupika sawa, lakini pia kitandani, si unaona
So wife material ni maanake ni si kila kitu. Yeah.
jinsi ambavyo anajiweka katika mkao fulani hivi, katika muda fulani wa mambo fulani.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo ni jeno ilikuwa ni hivyo na aliweza kuchukua watu kutoka ni naona ni Uganda, Kenya na Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ambao Tanzania kuna walienda madada wawili, kuna Gigi na mdada mmoja ambaye alikuwa anashiriki umisi mwaka jana, alikuwa nafasi ya 4, ndo wali kutoka Bongo. Kenya hatujui ni wakina nani na Uganda mimi siwajui. Mimi naitaka kucheza tu na nyumbani kwamba nyumbani ni wakina nani ambao wanatuwakilisha kule, ambao walibeba bendera ya taifa kwenda kuwakilisha kule. Kwa hiyo ndo hao.
Kumtafuta wife material.
Kabisa.
Bwana, sasa unaambiwa kimeumana.
Kulikuwa ni moto.
Kimeumana na ni mimi nilijua hiki kitu kitaumana kwa sababu GigyMoney ni mkorofi sana. Alafu kuanzia mwanzo kulionekana na mdada ambaye walikuwa hawapatani.
Yep.
Walikuwa si wanagombana gombana sana.
Walitaka kugombana hivyo nini?
Gombana gombana sana, lakini Eric Omondi alikuwa anawazuia na nini na vitu kama vile. So nikajua hapa lazima kitaumana tu one day. Unaona sasa, ikaje ikatokea sijui alikuwa klabu na varangati likaanzishwa.
Jingine tena.
Lingine tena lilipoanzishwa varangati wakapigana sana pale, wakaharibu vitu vya watu pale, unaona, wakapasua pasua mavyombo manini, unajua zile. So wakawekwa ndani, wakakamatwa, wakapigwa ndani, au sio? Kwa mambo hapo hapo kabisa unaanza kuona kabisa hapa tayari ameshaanza kuharibika.
Okay.
So kama hata ni wife material, hata kama show ingeendelea wife material, manake wale waliopigana tayari thamani yao ingeshuka, kwa sababu wife material
Okay. Hana hizo mambo.
hana hizo mambo za kupigana.
Lakini ni, kuna
Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo sasa walipowekwa ndani, Eric Omondi akaenda kuwatolea dhamana.
Yep.
Akatoa dhamana wakatoka. Wale wanawake wote ambao walikuwa wamekamatwa nini ndio akina GigyMoney na yule waliopigana ni vitu kama vile.
Kwa watatu si.
Sasa unaambiwa kwamba hiyo ilikuwa ni part 1. Yaani kila kitu ambacho mnakiona ilikuwa ni part 1.
Yep.
Yaani kuanzia ugomvi huo, lakini vile vile shindano lenyewe, jinsi ambavyo alikuwa na act na nini na vitu kama vile.
Okay.
So unaambiwa kwamba part 2 ndio ilikuwa balaa zaidi. Yaani ukiachilia mbali na maugomvi ugomvi ambao angetokea kwa ambao ametokea kwa light, kama kungekuwa hamna ugomvi.
Yep.
Manake shindano kama shindano lenyewe ingeendelea. Mara kwanza watu walikuwa wanasema mbona kama wamevuka mipaka.
Bwana kama vile anavuka mipaka.
Oh, unaona couch kabisa. Wanafanya fanyaje sijui nini. Sasa wanaambiwa hiyo ilikuwa ni part 1. Part 2 labda part 2 ingekuwa ni connection kabisa.
Ndio anakuja ya moto. Au anataka kufanya maisha kama Big Brother labda, nahisi alikuwa anataka kufanya kipindi chake kama kio cha Big Brother. Na unajua unavyofanya, unajua Big Brother waga ni kama vitu kama hivyo, yani unakuwa na mambo hivyo nini, yani vitu kama vile unavyoviona kwa Eric Omondi.
Alafu nilikuwa nasikia eti Big Brother ni kwamba sijui unalala na mwanamke alafu unaamka asubuhi na yule mwanamke amekuchezea lakini usimfanye chochote.
Ya hivyo yani vitu kama hivyo. Yani kama ulivyokuwa unaona kwa Eric, ya huwa ni baadhi ya vitu kama hivyo vinaonyeshwa, unafanyiwa yani kama Eric Omondi, jamaa alivyokuwa anafanywa mara swimming amekaliwa, wapo kwenye ile kwenye nini jacuzzi ile.
Ni kweli? Mimi sikuifuatilia unajua.
Yupo wanaoga na anashikwa shikwa hivyo nini, ndio maisha hivyo. Sasa mwisho wa siku usifanye kitu chochote kibaya. Kwa hiyo alikuwa anamtafuta wife material. Sasa wengine walikuwa wanasema kwamba eti chochote hivi vyote mnavyoviona viko kwenye mpangilio wa yani kama vile show inaendelea, yani hadi huo ugomvi unaoona umepangwa. Nikasema jamani, ni kweli? Kwa sababu unaona mtu anaweza alirusha sasa ile vyombo vinakata pa, pa, vikapasuka kabisa, wanavulishana mawigi nini kweli?
Watu wanavurishana mawingu.
Kwamba kuna mtu nimeona anaelezea kwamba yani ile wamepanga kifanyike hivyo, na alafu yani kama vile wanampigania yule mwanaume. Sio sasa nikasema lakini mbona sasa ni ugomvi kabisa wa live, unaona sababu hapo mtu amepanic mpaka mgambo si mgambo anakuja kumkaba, kuwakaba wapeleke hivi. Nikasema mimi sijui, lakini mimi najua wanatafuta wife material. Lakini
So serikali ya Kenya imeamua kuwakamata wote.
Kwa sababu inavyosemekana ni kwamba pia kwa sheria za nchini Kenya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Eric Omondi cha kuonesha hiyo show yake kimekiuka sheria, kimevuka mipaka.
Imevuka mipaka. Mimi nikajua tu ni bongo bongo tu BASATA nini. Kumbe
Hivi kibongo bongo isingefika tu huko.
Yani huko mbali rushwa tu kwanza siku ya kwanza tu anakusikilizia, ya pili anasema vijana unahitajika, unaitwa kwenye nani, unaitwa na BASATA.
Kwa hiyo hata Kenya kwa wameopa muda sana.
Kwa umekula bata karibia, unajua karibia wiki inaweza kafika wiki. Sasa muda siku zote hizo mpaka imetokea tukio la hivyo, yani ndio polisi nini ndio wakajua kwamba hapa kuna tatizo. Lakini walikuwa wamekula neema sana. Walikuwa siku nyingi sana.
Kwa hiyo kibongo bongo asinge survive.
Ingekuwa bongo bongo wasingefika hizo siku nyingi hivyo. Mapema sana ushapigwa, ushachezea bangili mapema sana. Kwa hiyo maana yake wakina yeah.
So wamekamatwa bwana, wamekamatwa kwa sababu show yao inakiuka sheria za nchini Kenya na wote wako ndani. Kwa hiyo nadhani sasa, alafu kitu kingine unaambiwa kwamba tetesi za nchini kwamba wameambiwa kila mmoja arudi nyumbani kwao.
Wale waliokuwa wamepelekwa washiriki wakina Gigi manake warudi, na wale wengine Waganda wa Kenya kila mtu kwao.
Washiriki. Kila mmoja arudi kwao. Mtu mmoja anasema kwamba jamani, Gigymoney ni kwa vile tu amekatishwa safari ya yani kufanya mziki, manake show hana na nini na vitu kama vile, alafu ni single mama.
Alafu atakiwa apate pesa.
Alafu anatakiwa maintain jina lake la ustaa, asiende kulima mihogo kijijini na apate pesa kulipa pango na nini na vitu kama vile.
Kulipa pango.
So ndio maana anaenda kufanya vitu kama vile.
Kweli. Sure.
Unaona? So mimi nikasema labda ni point. Wewe unasemaje?
Sometimes ni point kwa sababu ukiangalia Gigi hana biashara tofauti na mziki wake ule, na kwa maana yake show labda kama alikuwa anapata tu show angekuwa anapiga anapata hela. Sasa hana show, huna nini, unategemea utapata wapi pesa? Alafu kapanga anaishi Masaki yule. Gharama kubwa sana. Kwa hiyo inabidi afanye kazi nyingine za ziada kama hizo, kwenye maleti show kama hayo, ili aweze kupata pesa ya kuweza kujikimu yeye kama yeye, maisha mengine yaendelee.
Kipindi wanagombana yule mwanamke akasema kwamba wewe ungekuwa na hela ungekuja
Kuja kucheza hii show ya hivi. Gigi akamwambia hivi, mimi naweza kulipa mara mbili. Mimi na hela do anazo.
pesa ambazo ana pesa ambazo Eric Omondi anamlipa yule mwanamke, Gigymoney anaweza akamlipa mara mbili.
Anaweza akamlipa mara mbili ya. Kwa maana yake mimi na hela do, alafu anakuwa anaongea Kiingereza cha Nigeria, si kwa sababu kaishi na uchuncho. Anatupiga mabiti, have money do. Jamani. Ya, akasema jamaa si hivi Gigi ameshatuacha, ameshahamia Nigeria kwa sababu kwa anamkumbuka hunchu huncho mpenzi wake huyo. Kwa maana ndio hivyo bana, show kwa maana yake imeishia hapo.
Show imeingia mchanga.
Imeingia kwa kwa jamaa, sio ukuta gharama hapo umeshatumia, ama vyakula alikuwa anapika, makuku manini, alafu mwisho wa siku tena unaweka selo, unapigwa fine au unasimamishwa na shughuli zako kwa muda fulani.
Kimbua kimeingia mchanga.
Ndo changamoto ya kazi.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.